Ni mwendelezo wa update kutokea UhondoTV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imetoa zaidi ya shilingi bilioni 25 mkoani Songwe ili kugharamia miradi ya maji na afya, ukiwemo na ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma.
Nilipokuja hapa mwaka 2017 nilikuta halmashauri yetu wanabishana mno kwenye maendeleo. Tumeleta fedha zijenge hospitali, wao wanataka wajenge jengo la utawala. Umma huu wa Wanatunduma huu unahitaji huduma za afya. Tunasema tujenge kituo cha afya, wao wanataka wajenge jengo la halmashauri la kukaa watu, ili hawa waendelee kuumia tu. Nikawaambia hapana, tena sio kituo cha afya, tujenge hospitali ya wilaya. Leo nimefurahi kuja kuikuta imesimama, na baada ya muda mfupi tunaendelea, tutaanza huduma pale. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeniambia hapa tunahitaji bilioni 3 za haraka haraka ili shughuli ianze. Nataka nikuambie bilioni 3 zitakuja, zitaingia hapo na huduma za hospitali zitaanza, huku wakiendelea kujenga huko juu. Dr. Magufuli oye! Tunduma oye! Afya oye! Hakuna Mtanzania atakayepata shida kwenye nchi hii. Na rais wetu amejipambanua kuwatumikia Watanzania, wakiwemo wale waliokuwa wamepoteza matumaini, wanyonge. Na Watanzania muone mko kwenye nchi sahihi na serikali sahihi.
Na naamini kabisa chini ya uongozi wa waziri mkuu wetu, chini ya uongozi wa Mama Samia, chini ya uongozi wa jemedari mkuu President Magufuli, tutafika mbali. Kenya wanatuonea wivu, Uganda wanatuonea wivu. Mimi nikikuonyesha message kutoka kwa wananchi wa hizo, basi tunatamani, kila mmoja anatamani. Haya ni matamanio. Nilieleza bungeni kule nikamwambia mwaka 80 uchumi wa Indonesia, Malaysia, Singapore ulikuwa sawa na uchumi wa Tanzania. Uchumi wa China mwaka 50 na Tanzania ulikuwa sawa. Kwa nini leo wametushinda? China leo ni dunia ya kwanza. Miaka 60 China dunia ya kwanza, Tanzania tulikuwa tuko pale pale. Mheshimiwa Rais Magufuli ametusaidia, ametutoa, ametuweka kwenye uchumi wa kati miaka 5. Kwa nini leo Singapore, Indonesia na Malaysia zinakwenda kwenye uchumi wa daraja la kwanza, the tiger economy? Kwa nini? Kwa sababu moja, hawakuhangaika kubadilisha badilisha viongozi. Walipopata viongozi makini, waliamua kuwapa jukumu la kuwapeleka mbele. Na huo ndio wajibu wetu kama taifa, kuhakikisha kwamba hawa watu lazima tuwapeleke mbele, watuongoze vizuri. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, mimi ningeomba kwa dakika 2 niwaongoze sala ya kuwaombea viongozi wetu. Kila mmoja asimame hapo, tuombee viongozi wetu.
Haya, tusimame.
Mimi sio mchungaji wala nabii, lakini sala Mwenyezi Mungu anasikia kwa kila mtu. Na nyinyi mtakuwa mnanifuatisha. Sawa jamani? Mwenyezi Mungu, tunakuomba waombee viongozi wetu wakuu wa nchi. Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, walinde, wape afya njema, wape hekima na busara, wape nguvu, wapate kujitoa kwa hili taifa. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie kuwalinda viongozi wetu na watu wote wenye nia mbaya juu yao.
Habari na update mbalimbali, endelea kufuatilia Uhondo TV, usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.